Mwite Yesu.
Yesu amerudi.
Yesu amerudi. Tulizika mwezi wa 7 2017.
Ni yeye.
Eh?
Ni yeye.
Kabisa unamjua?
Ni yeye Ndebile huyu.
Kuna mtu aliyekufa ameonekana, kuna mtu aliyekufa anaonekana.
Na watu wanaowachapa
hatuwaoni.
Yaani ni tukio la ajabu, sio la kawaida. Ndio maana tumekusanyika hapa, tumeacha kazi zetu huko, tumekuja hapa ili tujilizishe kweli.
Tunasubiri kwamba tuangalie kule kwenye nani tulipozika yule nani marehemu, kama ni yeye basi tutaona, lakini nathibitisha kwamba ni mwingine.
Kuna binti mmoja alikuwa amekufa akiwa darasa sijui la 4, lakini alirudi akiwa ameshajifungua mtoto wa kike.
Nilipoangalia picha ya huyu kijana nathibitisha ni yeye kabisa.
Kama na wewe unahitaji urudishe ndugu yako, tunakukaribisha kwenye ngoma, karibu tucheze.
Nataka kuzungumza na watu ambao wana shida ya meno. Kuna watu ambao wanang'oa meno mara kwa mara, lakini pia wapo wale ambao wanaumwa fizi. Akipiga mswaki, yani wakati mwingine zinatoa mpaka damu. Lakini yawezekana wewe una tatizo kama ambalo nilikuwa nalo mimi. Mimi sing'oi meno mara kwa mara, lakini nilikuwa ninaumwa sana fizi kwa sababu ni kila nyama lazima nijichokonoe mpaka damu inatoka. Kwa hiyo nikawa sasa nimeacha kula nyama kabisa. Mkorea akaniona, akaniambia Flora, pole, mi bidhaa zetu nyingi sana, kuna ingredients nyingi natoa South Korea. Kwa hiyo nikapata dawa hii. Hii ni dawa ndogo sana, lakini inaenda kusaidia kinywa chako kwa asilimia kubwa sana. Wale wanaotoa harufu mdomoni, kama una rafiki yako anatoa harufu mdomoni, tumia akili yako yoyote kumshawishi atumie hii dawa. Inamaliza harufu mdomoni kabisa. Lakini wewe mwenye shida kama ya kwangu ya kuchokonoa meno mpaka unapata fizi zinatoa damu, tumia hii dawa. Lakini wewe ambaye umekuwa uking'oa meno mara kwa mara, tumia hii dawa, ni mkombozi wa meno yako. Unachokifanya, dawa hii ni spray. Una spray mdomoni kwako, unasugutua, mambo yanakuwa safi. Mara mbili. Kama unanuka mdomo, hakikisha unafanya mara mbili kwa siku. Kama ni fizi peke yake, mara moja tu kwa siku. Kama meno yako ndo yale yametoboka, si yana wadudu, naambiwa mara kwa mara, mara mbili kwa siku. Utaipenda na utaihadithia. Wengi wanaihadithia. Na wateja ambao wako kule Dar, kuna mteja wa wakala wangu mmoja anaitwa Angel. Yeye ilimsaidia na amechukua pisi 12. Sasa wewe mwenye shida kidogo hujaitumia, itumie, utaniambia. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Hebu tuambie majina yako na nini ambacho umekiona wewe.
Kwa jina langu natambulika ya Mchungaji Emmanuel Karwani, na jina jingine Mchungaji Tambarare kwa eneo langu ninaloishi la Kishiri A Mchangani. Kwa ukifika pale ukauza kwa Mchungaji Tambarare, ndilo jina ambalo linafahamika sana kwa sababu huwa na desturi zangu asubuhi saa 11:30 kupanda kwenye mlima na kuhubiri, lakini kabla sijahubiri huwa naimba wimbo mmoja unaosema kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu ni tambarare. Kwa hiyo huo wimbo umetokea tu kutangaza jina langu huko kwenye eneo langu la Kishiri A pale Mchangani. Kwa hiyo ndivyo ninavyotambulika hivyo tu. Ukifika pale tu ukauza Mchungaji Tambarare utanipata tu.
Na kanisa lako linaitwa nini?
Kwa huduma yangu au kanisa linatambulika, huduma yetu inatambulika Stay Free in Grace Church, tuko pale Nyansaka Center.
Asante Mchungaji Tambarare, hebu tuambie nini haswa kilitokea siku ya jana?
Nikiwa pale nyumbani ile mida ya jioni, ghafla nilishangaa kuna watu wanapita pale nyumbani, kwa sababu niko pale barabarani. Watu wakawa wanapita wanasema kuna mtu aliyekufa ameonekana, kuna mtu aliyekufa anaonekana. Nami basi ikabidi niungane na wale watu nikimbie nami kwenda kushuhudia hilo. Unajua tena sisi kama Watanzania mambo kama hayo hayatupiti, kwa sisi pia ni wachungaji. Kwa hiyo nikafika pale kweli nikamuona kwenye yale mazingira aliyokuwa, watu wakawa wanamuogopa hata kumgusa. Nikapita nikakatiza katikati ya watu kwenda kumgusa, watu akasema hapana, usimguse. Akasema kwani kuna shida gani? Akasema mimi ni mchungaji. Basi nikaanza kupiga naye story, kuanza kumgusa na kuongea naye na kumhoji mambo kadha wa kadha ambayo niliweza kumhoji. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa mpaka.
Alikuwa kwenye hali gani? Muonekano wake ulikuwaje?
Kwa kweli kwa muonekano wake ulikuwa ni wa kizee kwa ujumla.
Na ulikuwa ni wa kizee kwa vile alivyokuwa pale, amekaa amechumaa pale, ni kana kwamba amepigwa baridi sana, amejifunga lishuka jeupe, yuko hapo. Kwa hiyo alikuwa anaonekana kwenye mtazamo wa namna hiyo kwamba ni mzee, lakini kumbe baadaye sio mzee, ni kijana mdogo tu wa miaka 26.
Mchungaji, ulijaribu kuongea naye?
Ni kweli niliongea naye, lakini kwa shida shida, najaribu kumuoji kwamba wewe hapo umekuja kujaje, umetokea wapi, mkoa gani umetokea. Akajaribu kuzungumza, lakini hakuwa kutaja mkoa, lakini alizungumza eneo moja linaitwa Isorwa. Nilivyokuja kuuliza wale walioko karibu na mimi wakasema ni eneo ambalo kula alikokulia. Lakini pia akajaribu kutaja jina jingine, kuna jina jingine alihitaja la ukoo, wale waliokuwepo wakasema ni kweli ni jina la ukoo kwetu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo nilijaribu kumhoji mimi.
Ni nani aligundua kwamba yeye ni mtu aliyekufa miaka 6 iliyopita na amerudi katika wale watu waliokuwa pale?
Kuna ndugu wa kwao kule kijijini, inavyofahamika au mimi nilivyoweza kusikia ya kwamba yule mtu aliweza kumuona huko mtaani, alafu ghafla akashangaa akapigwa butwa kwamba huyu si ni ndugu yetu, huyu ashaka kufa zamani. Kwa hiyo ikaonekana anaanza kufanya utafiti. Kwa hiyo kwenye kufanya utafiti, unajua ukisema kwamba huyu mtu alikuwa amekufa, ameonekana, mtu mmoja akisikia tu ndio hiyo sasa inashika moto kama wa kiangazi. Kwa hiyo ikaanzia hapo tu, taarifa zikaanza kusambaa kwamba kuna mtu amekufa hivyo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye alimuona ni wa nyumbani kwao kule mazingira kwao. Kwa hiyo ikajulikana kwamba huyu mtu alikuwa amekufa muda mrefu, karibia miaka 6, na sasa anaonekana huku Mwanza.
Kawaida tunavyoona kwenye ma media, tunaona watu ambao wanaitwa misukule wakirudi wanakuwa na kucha, wanakuwa na nywele. Huyu alikuwa na hali gani?
Huyu hakuwa na nywele, inaonekana nywele zake zimeshanyolewa, lakini pia na kucha zilikuwa zimeshakatwa. Lakini yeye mwili wake ulikuwa hauna nguvu, ni mlegevu kabisa. Lakini kitu ambacho alikuwa anajaribu kuongea, nilikuwa namjaribu kumhoji, anasema ana siku nyingi hajala chakula, ana siku nyingi hajala chakula, anahitaji angalau apate chakula. Na kitu cha kwanza alikuwa anasema anahitaji ilikuwa ni chai. Akasema ngeniletea chai angalau vikombe viwili nikanywa. Alafu mkaniandalia ugali wa muogo na samaki, akasema ninaweza nikala. Kwa hiyo hapo hapo, kwa sababu pale kwenye tukio na kwenda kuelekea nyumbani kwangu sio mbali. Kwa hiyo nikampigia mke wangu simu, nikamwambia chemsha chai haraka haraka, akaweka kwenye thermos mama wa watu. Kwa hiyo akaiwaisha ile chai. Kwa hiyo tukampozea yule kaka, akaweza kunywa. Ndivyo ilivyokuwa.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Huo muda wa sasa ulikuwa unaenda muda wa saa 1 za jioni. Kwa hiyo ndivyo.
Kwa hiyo mlifanya nini baada ya kunywa ile chai? Mlimwacha akaondoka au mlifanya nini?
Baada ya kunywa hiyo chai ndipo uongozi wa mtaa, huo mtaa wa Ndofe, Kishiri, mtaa wa Ndofe, ndipo uongozi wa mtaa ulifika. Mtaa wa Ndofe, uongozi wa mtaa wa Ndofe ulipofika ukajaribu kuoji kwamba inakuaje, inakuaje. Kwa hiyo kwenye kuoji huko ikaonekana ni hawakuwa na taarifa na wao kamili. Kwa sababu inaonekana kwamba ni taarifa tu za kubumba bomba, huyu mtu amekufa, amefuka hivi na hivi. Kwa hiyo ikawa haina ukweli. Kwa hiyo akasema, akamwambia, akatuambia kwamba tawanyikeni wananchi, rudini kwenu, huyu mtu taarifa mlizonazo sio sahihi. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikamwambia uongozi kwamba mimi naomba huyu mtu niende naye nyumbani naye, alafu mkitaka maelezo kesho mtamkuta nyumbani kwangu. Basi uongozi ukaniruhusu, nikaondoka naye nikaenda naye nyumbani, ikiwa na maana kwamba asubuhi watakuja wachukue wanipe waniandikie maelezo kwamba cha kutokea chochote kikitokea pawepo na namna ya kuweza kutoa maelezo ya kutosha kwenye ngazi ya serikali.
Ulipoenda naye nyumbani kwako na una watoto, si ndio mchungaji?
Nina mtoto mmoja lakini anakaa bweni.
Okay, uko na mke wako.
Niko na mke wangu.
Ulivyoenda naye nyumbani, hali ilikuwaje nyumbani kwako?
Nilipofika nyumbani mke wangu naye, kwa sababu nimeshamfundisha sana kwenye mambo haya ya ushupavu, ya ujasiri, akushtuka. Ikawa ndio hivyo tu. Kwa hiyo tukaishia kumwambia mke wangu kwamba mtu anahitaji ugali. Anahitaji ugali. Kwa hiyo mama alichokifanya ni kumwandalia ugali na hiyo mboga alikuwa anahitaji, akawekewa hapo, lakini nakula akula, aishia kuchezea chezea ule ugali akula. Kwa hiyo tukamwandalia sehemu ya kulala, tukamwekea hapo, akalala.
Alioga?
Alikataa kuoga. Akasema asubuhi akishakunywa chai na hicho alichokuwa anataka chakula, akasema ndipo atakapoweza kuoga. Kwa hiyo hatukutaka kumlazimisha tu hiyo, kwa sababu ni uhuru wa mtu. Kabidi tukabidi tukubaliana naye. Kwa Kwa hiyo akalala, afu asubuhi tukaendelea na ratiba zingine.
Mlimkuta amelala vizuri na hakuna chochote kilichotokea?
Mimi muda mwingi huwa nalala sebuleni pale na kujisomea Biblia. Kwa hiyo na yeye alikuwa amelala pale sebuleni. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimelala hapo najisomea Biblia. Kwa hiyo usiku kucha na mimi nimelala sebuleni, niko hapo.
Na alikuwa ametulia, haweweseki?
Ametulia kabisa, tena alikuwa amesinzia usingizi kabisa.
Mtazamaji, huyu ni mchungaji anajiita mzee wa Tambarare, si ndio?
Tambarare.
Tambarare. Lakini mchungaji huyu anakwambia watu walikuwa wamejazana pale wakimshangaa na kuogopa kumgusa, lakini yeye alimgusa na akamhudumia chakula na akamhudumia chai, lakini chakula aligusagusa, hakuweza kula. Kwa hiyo mchungaji mpaka sasa hivi hajala chochote.
Asubuhi pia amehitaji wali bokoboko. Mke wangu aliacha amemwandalia bokoboko kwa sababu mke wangu pia ana kibarua chake anachokifanya. Kwa hiyo akawa ameandaa bokoboko asubuhi, akawa amekula. Kweli amejaribu kula. Asubuhi amekula, ni tofauti na usiku. Kwa hiyo baada ya hapo ndo mpaka sasa tunavyoongea sasa hivi, ratiba ya chakula alikula.
Ni nani aliyetoa taarifa kwa ndugu zake? Maanake hapa kuna kaka yake, kuna shemeji zake, kuna mama, kuna baba.
Kuna ndugu zake hao ambao walimuona ndio walianza kutoa taarifa kule, naona nyumbani kwao kwamba kuna huyu ndugu aliyekuwa amepotea, aliyekuwa amekufa miaka 6 iliyopita anaonekana huku. Kwa hiyo ndio wale ndugu wakaanza kuja, wengine wakaja pale nyumbani ndio wakaanza kumuona, wakasema lakini ni kweli. Hapo hapo wengine walipiga simu nyumbani wakasema muangalie huyu ashaye kupata ajali kwenye mkono wake wa kulia, angalia kuna ajali ya pikipiki. Kwa hiyo wakamkagua kweli, wakaziona vile vi alama vya ajali. Kwa hiyo wakajidhibitisha hivyo kwamba huyu ni yeye bwana, na mama zake wadogo walikuwepo. Kwa hiyo wakasema kweli huyu ni ndugu yetu. Kwa hiyo ikawa ndio hivyo, ikawa imeenda kwa stage ya namna hiyo.
Mimi ni mama, nimezaa, ninajua uchungu wa mtoto. Alipofika mama yake mzazi alifanya nini?
Kwa kweli mama yake mzazi alipofika alipigwa butwa. Jambo la kwanza alipigwa butwa kwa sababu alipofika tu hata katika hali ya kuhojiwa akahojiwa kwamba je, huyu ni mwanao? Akasema kweli mwanao, hata tu vidole tu vyenyewe namuona tu ni mwanangu. Lakini akaomba, je, mnaweza kumruhusu kumvua shati kwa sababu baada ya kuwa nimemtoa yale mashuka ikabidi nitafute nguo zangu nimpe kwa sababu alikuwa na nguo. Kwa hiyo akaomba ruhusa kwamba anaweza akavuliwa ile shati ili aone zile alama. Ni kweli akamvua, akasema ni kweli huyu ni mwanangu.
Ukistaajabu ya Musa ndio yale yale unakutana nayo ya Firauni. Alikufa miaka 6 iliyopita, leo ameonekana kidogo hana meno ya chini, ya juu ndio hayo yamepasuka kama ndugu yake alivyosema. Bado tutaendelea kuongea na mmoja mmoja mpaka tutafika kwa mhusika mwenyewe, kama ikiwezekana kuzungumza naye, kwa sababu mchungaji ukizungumza naye maneno yanasikika.
Yanasikika japokuwa sio vizuri lakini yasikika.
Okay, basi tutatafuta wasaa wa kuzungumza naye taratibu mpaka tutakwenda kwenye kaburi ambalo alizikwa. Kama serikali ya mtaa, serikali yetu akiridhia, basi lile kaburi lifukuliwe tuone kule ndani kuna mifupa ya nini, kwa sababu kwa kawaida fuvu halipotei, na ikiwezekana atuambie alikuwa wapi. Mimi ni wako Dr. Flora, endelea kufuatilia Nitetee TV, lakini kama huja subscribe nenda kagonge pale pap, uwe wa kwanza kupata kile tunachokuletea kutoka ndani ya jiji la Mwanza. Tunaendelea. Habari yako my dear?
Nzuri.
Umesikia watu wanachokiongea? Maanake nimekuja nikakwambia kwa sababu mimi ni mteja wenu. Nakwambia mimi ninachotaka ni kutumia ofisi yenu. Ukaniambia dada tumia tu wala hamna shida, kwani dada nini? Nikakwambia subiri utasikia. Umesikia nini?
Nimesikia mtu amefufuka, msukule msukule. Mimi mwenyewe tu naogopa.
We haya maneno ya msukule uliwahi kuyasikia?
Niliwahi kuyasikia lakini sijawahi kushuhudia msukule wenyewe.
Haya, leo umesikia wanachokisema. Je, angekuwa ni mdogo wako au kaka yako au mume wako ndo amerudi kama huyu alivyorudi, ungefanya nini?
Mimi ningemuogopa, labda ningemkimbia. Kwanza hata huyo sijui ndo kaka yake sijui mdogo wake, mimi namuogopa.
Amesema mdogo wake ni Yesu.
Anasema huyo aliyefufuka, anasema atakuwa ni Yesu.
Juma, umesikia kilichotokea. Wewe kama mwanaume, sasa tuseme yule aliyetokea, aliyerudi alikuwa mkeo au dada yako au kaka yako, hili ungelipokeaje?
Ninatisha, naogopa mpaka sasa hivi hapa naogopa. Siwezi kumsogelea jamaa kwa sababu mdogo wake amethibitisha kwamba walimzika.
Na anasema viashiria alivyoona kwenye mwili wa marehemu ndo anavyoviona kwa huyu. Kwa hiyo anakiri kwamba ndo ndugu yake. Inatisha sana. Kwa hiyo bado na kuwa na wasiwasi kwamba tuko naye kwenye ulimwengu huu wa mwili na nyama au ni katika ulimwengu ule wa mwingine wa kiroho. Ingawaje kuna kitu nimekiongeza pale kwamba nilikuwa najaribu kuwashauri kwamba serikali, askari kwa kushirikiana na taasisi nyingine za afya waone kama kuna umuhimu wa kuchukua vipimo vya DNA vinasaba, kwa sababu nimemuuliza ndugu ya kijana kwa mazingira aliyofia, anasema alifia maji, alikufa majini, alikufa maji. Na wakati wanamtoa nimemuuliza ulimuona sura? Akasema hakumuona sura, lakini aligundua nguo alizokuwa amevaa. Kama alikuwa amevaa zile nguo ndo amemgundua, yani anamkumbuka kwamba tulimtambua kupitia nguo alizokuwa amevaa. Sura hakuiangalia. Kwa hiyo nikahisi pengine walitokea wahuni, wahalifu, wakasababisha mauaji ya mtu mwingine, alafu wakamvalisha nguo za huyu, alafu wakatoroka na huyu. Wamemteka kwa kipindi hicho, imefikia hatua wamemaliza walichokusudia, wamemwachia amerudi. Kwa hiyo polisi wafuatilie, wafukue hata kaburi, wachukue mifupa, wachukue vinasaba vya wazazi, bado wapo wazazi wake, waweze kupata majibu kamili, kwa sababu yanapotokea uhalifu kama huu huwa wahuni watumia nafasi hiyo kufanya yao, kwa sababu wanajua kama tukifanya hivi watashika huyu au watapita hivi. Kwa ni vizuri kujiridhisha pia.
Asante sana mwanasheria. Ndio maana mimi wewe ni msomi. Yaani wewe ni mwanasheria msomi kabisa.
Amina.
Umeongea kitu ambacho ni konki sana. Lakini mama anasema vidole ni vya mwanae, ana alama ambazo unajua kama mimi nina alama hapa nyuma ya mguu wangu ambayo mamangu anajuaga hiyo alama na ndugu zangu wanazijua. Kwa hiyo mama anasema kweli huyu ni mtoto wangu na alama wamekagua na wamejiridhisha.
Ndio.
Hii sasa okay, anyway tuachie serikali itaamua.
Yes.
Haswa kwenye DNA mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo sisi taasisi ya Nitetee Foundation tunaweza kulisimamia hilo likafanyika DNA mpaka watu wakaridhika. Sasa tunarudi kwako. Alikuwa mkeo, alikuwa kakako, alikuwa dadako. Ingekuwaje kwenye familia?
Na inaleta ni sintofahamu, sio kwenye familia, hata kwenye jamii. Unaona aliyeondoka ameondoka. Mtu akishafariki si mwenzetu kiroho. Kwa hiyo anaporudi ni kazi kubwa sana. Unaona binafsi mimi nahofia, naogopa hata kumsogelea. Kwa hiyo ni swala ambalo linatisha. Linatisha, linaogopesha. Ulimwengu wa kiroho unabaki wa kiroho tu. Ndio maana mchungaji
Ila mwanasheria, si umesema yawezekana ni mtu aliuawa akavishwa nguo zake?
kwa sasa kwa sababu amepotea miaka 6.
6.
Kwa hiyo tunasema hakuwa kwenye mazingira ya kawaida. Mimi hofu yangu nimeweka kwa aliyezikwa kwamba huenda hakuwa huyu aliyepatikana. Ila huyu aliyepatikana sana alikuwa amepotea, lakini katika uhalisia wake. Ila watu wakachukua nguo za aliye hai wakamvisha marehemu, alafu akapatikana ikaonekana labda ndio marehemu. Lakini bado kama majibu ya wazazi wanasema waliyemzika ndio huyu huyu, napata shida, kuogopa lazima niogope. Inatisha sana mtu aliyeondoka kupatikana tena kwa mara ya pili.
Kweli mimi binafsi kama Flora, kama mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, ninatumia moyo wa damu na nyama. Kiukweli lazima uogope, lakini nimefurahia sana ushauri wa mwanasheria kwamba vifanyike vipimo vya vinasaba, tujihakikishie kwamba aliyeenda ndio huyu au huyu ni mwingine na aliyezikwa ndio yule aliyeenda kweli. Kwa hiyo tutaendelea kulifuatilia. Nitetee TV tutakuletea moja baada ya lingine. Tutaendelea kuomba kama ikiwezekana vinasaba kama ni gharama, tutaomba serikali tusaidie au wadau mtuchangie tuweze kwenda kufanya vinasaba, lakini pia tuweze kupata gharama za kwenda kule vijijini kwa ajili ya kwenda kusimamia. Kama serikali itaridhia kaburi lifukuliwe, basi lifukuliwe na tuweze kupima vinasaba kuhakikisha kama huyu ndiye au la. Mtazamaji, aliyerudi yuko polisi bado anafanya mahojiano, na mnavyojua hatuwezi kufanya program pale polisi, kwa hiyo ndio tunasubiri. Kama tutafanikiwa kumpata leo tuzungumze naye, lakini kama hatutafanikiwa tutaendelea kukuletea kinachoendelea kwenye familia hii ya kaka aliyerudi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.